Kila mmoja akakae katika mkao wa kupokea zile baraka ambazo Mungu amekusudia kukupa leo. Ukombozi wa uzaliwa wa kwanza. Wakati mwingine tumekuwa tukiteseka, lakini kwa sababu watu hawajajua ni jinsi gani ya kuyaendea, haleluya, au ya kuenenda. Shetani anaweza akakutesa sana kama utajua jinsi gani ya kupambana naye. Kuna aina nne za mzaliwa wa kwanza. Aina ya kwanza, mzaliwa wa kwanza, haleluya, haleluya, ni mzaliwa wa kwanza wa kicheo. Cheo. Kwamba una mzaliwa wa kwanza wa cheo. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo 43 ule mstari wa 33. Najua kabisa watu hao mtaenda watu wa kanisa hili wa ibada hii wataenda kufunguka. Kwa hiyo tunachokiona ni wakakaa kuanzia mzaliwa wa kwanza hadi wa mwisho ni sawa sawa na cheo. Kwa hiyo lazima ukajua kabisa kwamba kuna wakati mwingine haupati cheo kwa sababu wanaiba ule uzaliwa wa kwanza. Kuna wakati mwingine hauwezi kupata madaraka yoyote kwa sababu umeibiwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba moja, mzaliwa wa kwanza wa kicheo. Namba mbili, mzaliwa wa kwanza wa haki. Mwanzo 25 mstari wa 31 mpaka 34. Namba tatu, mzaliwa wa kwanza wa kuokoka. Hiyo tutasoma kile kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 22 mpaka 23. Kwamba mtu yeyote ambaye ameokoka, mtu yeyote ambaye amepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mzaliwa wa kwanza. Kama uko kanisani, wewe ni mzaliwa wa kwanza Mungu Baba. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujua ya kwamba unayo majukumu kwa ajili ya familia yenu, unayo majukumu kwa ajili ya nyumba yenu, unayo majukumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu zako wote wanakombolewa na wanakuwa salama. Usiseme shauri zao, watajua wenyewe, kwa sababu ni walevi, watajaza, watavuna. Utavuna wewe mwenyewe kwa sababu hujasimama katika nafasi yako kwa ajili ya kumwombea mzazi, kuomba kwa ajili ya familia na kuhakikisha kwamba familia si yote inakombolewa. Haleluya, haleluya. Na nyinyi mliokoka, mliopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, nyinyi ni wazaliwa wa kwanza. Yesu Kristo alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba. Yeye ndio ufunguo wa baraka wa mafanikio kwenye maisha yetu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile 1 mstari wa 17 mpaka 18, anasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Anasema yeye ni wa kwanza na pia ni wa mwisho. Sema kila adui aliyefunga milango yangu ya baraka kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba wa kuokoka, kuanzia leo, changamka pale, sema kuanzia leo, sema achia, sema tena kwa nguvu zaidi. Mzaliwa wa kwanza wa kitaifa, taifa, haleluya, haleluya, wa kitaifa. Ukizungumzia mambo ya mzaliwa wa kwanza kwa kitaifa, haleluya, kwamba Yakobo alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli. Haleluya, alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli. Kwa hiyo hata sisi tunaye mzaliwa wa kwanza na lazima tumwombee, ni rais wetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea mzaliwa wa kwanza wa taifa letu, wa taifa letu. Yeye ndo ambaye akilaanika pale juu taifa zima linafanya nini? Akilaanika pale juu taifa zima linafanya nini? Akifanya makafara, akienda kwenye mauchawi, mauganga, utaona kuna watu ambao kuna ajali ambazo zinaweza zikatokea hapo ambazo za kutisha. Kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea kwetu vya kutisha. Na ndio maana anakuwa mkali akisikia kwamba kuna watu ambao wanatafuta maalibino, haleluya, ili wapate uokozi, anakuwa mkali. Na ni kweli lazima awe mkali, kwa sababu ile damu bado itakuja kumlilia, itakuja kumsumbua. Yeye ni mzaliwa wa kwanza, amesimama kwa ajili ya taifa lote la Israeli, la Tanzania. Amesimama kwa ajili ya taifa lote. Na ndio maana kuna wakati ambapo rais wetu akasema na Ni kwa sababu mzaliwa wa kwanza yeye ni lango la baraka, ni lango la Mungu kuwasikia. Akisimama imara, taifa lote linakuwa imara, linakuwa hivi na linalindwa. Yeye akiteteleka pale juu, na sisi wote. Yaani tungekuwa rais wetu kama angekuwa na wa kuteteleka. Haleluya. Ukitaka nenda kaulize Kenya jinsi gani wanavyo. Kwa hii corona hii, Tanzania hapa tuko na amani kabisa, hatuna corona. Haleluya. Vuka mpaka uende Kenya. Kibembe. Kwa hiyo ina maana kuna wigo wa ulinzi ambao tumewekewa kwa sababu watu hao walinyenyekeza mbele za Mungu, wakaomba kwa bidii, wakatafuta Bwana Mungu. Haleluya. Na Mungu akawasikia. Kwa hiyo Mungu wetu anasikia. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kitaifa. Haleluya. Kwa hiyo lazima kujua kabisa kuna mzaliwa wa kwanza wa kitaifa ambaye ni rais wetu. Lazima umwombee. Lazima kujua ya kwamba mzaliwa wa kwanza ndani ya familia amebeba nini. Mwambie jirani yako, je, unajua mzaliwa wa kwanza?